Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa online TV yako BVP. Leo ni siku nyingine tena, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu ametupa pumzi tele na tunakutana tena asubuhi ya leo tarehe 13 mwezi wa 5 2020 katika uchambuzi wa magazeti. Habari kubwa kubwa zimeweza kutokea hapa nchini Tanzania katika habari za uchumi, michezo na alikadhalika nyingine kibao za burudani. Basi kumbuka utakuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe nikikuletea habari za magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma. Tunaweza kujumuika pamoja basi. Kumbuka uko na BVP Online tukikuletea habari za magazeti. Katika gazeti la Mwana Spoti tunasema Kanda awaacha Yanga kwenye mataa na goodbye Lionel Messi, Ronaldo. Simba kumekucha, mastaa 23 waitwa fasta kuojiwa. Stam ampa ujanja Ole United. Aris Ulaisi Kaseba amsapoti Cheka. Tunasema Yanga waliamsha Papi aachiwa msala mzima. Klabu zataka ngoma ipigwe nje ndani. Tukishuka chini katika gazeti la Mwana Sport ukurasa wa pili tunasema Neymar agomea dili jipya ya PSG ataka Barcelona. Goodbye leo CR7. Mbappe atajwa Ronaldo Messi, kilomita zitakata. Bwana usipime katika gazeti la Mwanaspoti. Tunashuka chini hapa tunasema sauti ya watu Tanzania daima, habari ndogo ndogo. Tunasema mwalimu mkuu rais wangu tuwatafute wangapili 2020 isiwe na nyama, isiwe na vyama vya upinzani. Habari inasema wafanyabiashara wanne wahukumiwa miaka 3 jela. Serikali yaanza kukusanya maoni kurejea VPL ukurasa wa 24. Ndugai azidi kupopolewa, ni kuwa kubeba wabunge waliokatwa Chadema, akumbushwa ya CUF ambao ni Kafu Lazaro Nyalandu. Membe Arusha Kombola kwa JPM, asema utawala wa sasa hauna uhusiano mzuri kimataifa. Tani 21 elfu za sukari ziko njiani. Mkuu wa mkoa aimiza wananchi kuvaa barakoa. Shilingi bilioni 1.2 kuboresha umeme Mtibwa Sugar. Boti ya shusha riba ya mikopo ukurasa wa 3. Sauti ya Tanzania daima michezo tunasema pigo tena kwa Dance Mafumu Bilati atutoka. Aise, atutoka. Julio aponda ligi kuu bara. Serikali ya kukusanya maoni kurejea VPL. Mjadala idadi ya mapromota nao wafunguliwa. Tukishuka chini hapa Ibrahim Ajib akili zote nje. Tukishuka chini katika uchaguzi mkuu 2020, sijutii kushindwa urais 1995, kilichotokea bado kinashangaza Mrema ukurasa wa 8. Habari hali bado tete, mipaka ya Zambia na Kenya ukurasa wa 4. Katika gazeti la Mwananchi tusema boti ya legeza masharti ya kubadili corona. Tukishuka tena chini hapa tunasema kwamba uamuzi Ndugai kuhusu Chadema mjadala mzito ukurasa wa 4. Katika gazeti hili la Mwananchi michezo tunasema klabu za taka nyumbani na ugenini ligi kuu. Tyson na rudi upya ulingoni. Huyu ni Mike Tyson, mcheza bondia huyu wa Marekani, anataka kurudi upya tena kuzichapa ndondi. Katika gazeti la Habari Leo, corona yaingia ikulu ya Marekani. Tukisema umi matibabu ya kisukari yasihusishwe na corona. Serikali yapokea maoni ligi kuu kuanza. Boti ya shusha riba, ukurasa wa pili ya mabenki mikopo, ni jitihada za nusuru uchumi. Sukari yazidi kuwasili nchini, ukurasa wa 3. Wizara yatoa neno.
Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona hapo pembeni unasoma kilimo yatangaza mikakati ya chakula kukabili korona. Tukirudi katika gazeti Habari Leo michezo, mastaa England wagoma kuanza mazoezi. Bombenga afariki azikwa. Aise, hatari sana. Serikali yapokea maoni ligi kuanza. Yanga Azam mtamuota ajibu. Tukishuka chini tena katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano tunasema boti yajitosa rasmi athari za corona, yaelekeza benki zitoe nafuu ulipaji mkopo kwa wateja, yatoa nafuu kibao kwa taasisi hizo za fedha, yagusa wanaotumia huduma za kifedha kwa njia ya simu. Serikali yataja sababu tatu kuadimika kwa sukari. Tukishuka chini, Msekwa azungumzia Spika Ndugai kuwalinda wabunge wa Chadema. Tukirudi tena katika gazeti la Mtanzania michezo tunasema Tanasha amshukuru Diamond. Tanasha amshukuru Diamond, ukurasa wa 21. Mabeki sita wazingiza Simba Yanga vitani. Mabeki sita hao wazingiza Simba Yanga vitani. Tukishuka chini tunasema Baza kugeukia watu wenye ulemavu. Tukishuka tena chini hapa katika gazeti la Majira tunasema kilio cha sukari kwa wananchi sasa kila kona. Ukurasa wa 16 huu. Yes, tunasema katika habari ndogo ndogo hapa katika gazeti la Majira tunasema Wizara ya Kilimo, corona haijaathiri uzalishaji mazao. Mtibwa yatengewa bilioni 1.2 kupelekewa umeme wa uhakika. Umeme wa SGR kukamilika wiki 2 zijazo, ukurasa wa 5. Boti yatangaza neema kwa wadaiwa mikopo. Yataka mabenki taasisi za kifedha kutoa nafuu kurejeshwaji wa mikopo ya ahidi kutoa nafuu kwa zitakazofanya hivyo kukabili makali ya corona. Wafanyabiashara wa madini Dar es Salaam matatani. Waziri Ummy, tutaendelea kutoa ajira kwa wauguzi nchini. Silaha ya kimkakati ya Kim Jong Un yazua hofu Marekani, Korea, Japan. Katika gazeti Habari Zaidi Majira tunasema hapa Laporta kumrejesha Guardiola Barcelona. Katika gazeti la Majira michezo inasema ligi kuu kurejea muda wowote. Viongozi wamaliza vikao, klabu za gomea kucheza vituoni. Tukishuka hapa chini tunasema kwamba wachezaji Ruvu Shooting mbioni kulipwa mshahara wa Aprili. Uhuru linasema kwamba hapa katika kurasa hii Uhuru inasema, Uhuru Media inasema Uhuru ndani ya EPA. Hotuba ya Wizara ya Kilimo ndani. Tunasema kwamba boti yatangaza hatua 5 kunusuru uchumi. Tunasema JPM amesamehe wafungwa 10,700 227. Tukishuka katika miaka mitano, tukishuka chini hapa tunaona serikali yasema hatuna atakayekufa kwa njaa. Dr. Shein apongezwa msimamo wake kuhusu COVID-19. Leo Ramadhani 19. Email yapunguza dozi Yanga. Haaland kutimka. Uhuru upande wa pili huko tunasema Tyson kurejea ulingoni. Ni hiki kimbwa arudi dimbani. Kihimbwa harudi dimbani. Idadi ya mechi za ligi kuu bara zitakazobakiza timu hiyo ya Jangwani. Msuva anukia kutua Ulaya. Email apunguza dozi Yanga. Wema polisi yataka 4 bora. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha magazeti ndani ya TV yako ya online TV, Leo tarehe 13. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Farasi Mweupe nikikuletea habari za magazeti. Kumbuka basi korona ipo na inaua, nawa mara kwa mara. Ikiwezekana basi vaa barakoa, kaa mita 2 au mita 1, kujikinga, usipige chafya ovyo. Basi jaribu kujizatiti ili kujilinda au kuwalinda wengine, maana ni hatari sana. Kumbuka basi kusubscribe na kubonyeza kengele pale, unaweza kupata habari kemkem kutoka BVP Online. Basi paka wakati mwingine tena hapo kesho, panapo majaliwa, Mungu akitujalia. Asante na kwaherini na utazamaji mwema.